Mm.
Nilikaa chini nikajifikiria mimi mwenyewe
Mm.
na kama nilikukosea kukuuliza tu, naomba msamaha
Mm.
juu nilipata wewe ni mtu wa kuunderstand,
Mm.
na naomba turudiane na wewe, kama tu unaweza kubali turudiane tu na wewe.
Yesu Bwana. Sasa uliamka hiyo asubuhi yote utaona unilete hapa.
Nileta patanisho.
Eh?
Patanisho.
Alafu.
Radio Jambo patanisho.
Naona ujumbe wake anasema, jambo patanisho. Mimi ni Wycliffe Onsongo ambaye ana miaka 28 kutoka Mochenwa ndani ya Kisii County. Naomba unipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Naomi Kerubo, ana miaka 25. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na nilikosana na yeye December 2024. Hii ni hapana 2024.
Juzi.
Hiyo ni 1 2025, 6 months, 6 months ago.
Si tuko 25. Ni karibu miezi 6 tu.
Baada ya mimi kufuatilia fitina fulani kumuhusu na akaweza kukasirika. Kwa sasa mimi niko Kisii na Kerubo ako Nairobi. Kwa hivyo angependa kupatanishwa naye. Kwa hivyo Onsongo ama Wycliffe, tunakupigia simu ili utueleze nini ilitokea na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba tafadhali uweze kushika simu yetu ili tuone vile.
Please enter your password followed by the pound key.
Okay, ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta.
Wycliffe.
Yes, bwana Wycliffe. Hey, Wycliffe, habari gani?
Hello. Mzuri sana Gidi.
Tumeona hii message yako unasema mlikosana na Kerubo on December 2024, eh?
Huyo Naomi
Mm.
tulikaa na yeye, si unaona sasa mi time tulimiti na yeye tulipanga na yeye tukaanza hiyo mambo ya relationship tu na yeye.
Mhm.
So kuna mali nimesikia alikuwa ameolewa,
Uh-huh.
ni boy, ni jamaa fulani aliniambia baada ya kujua eti tuko na huyo Naomi, akaniambia huyo mahali Naomi ameolewa,
Mm.
kuja kuuliza Naomi akakasirika na mimi
Mm.
niweka blacklist.
Oh. Kwa hivyo hii habari ulimpata mkiwa tayari na yeye. Ulipata hii habari kwamba ameolewa kwingine ukiwa tayari uko na yeye.
Hatukuwa tumeishi na yeye,
Mm.
ndio tulikuwa tumepanga sasa.
Oh, ndio mlikuwa mmepanga, mmeanza kuchumbiana.
Sasa ndio tulikuwa tumepanga
Mm.
kumuuliza hiyo stori, akakasirika na mimi, akaacha kuniongelesha, akaniacha hapo kwa palapala, akaenda
Mm.
baada kumpigia simu akaniambia sijui umeanza kuingilia maisha yangu,
Mm.
lakini mimi siku ya leo nimemleta patanisho ili anipe assurance,
Mm.
aniambie kama atarudiana na mimi ama alikataa kabisa.
Na vile ametoroka kaenda, umefuatilia ukajua ameenda wapi?
Yeye mwenyewe kuna siku before niweke blacklist
Mm.
nilimuulizanga, akaniambia alienda kufanya kazi,
Mhm.
akaniambia atapata mtu lakini na hataki mtu mwingine.
Mm.
Nikumuuliza nikamwambia si maybe urudi basi nyumbani tuongee na wewe, akaniambia nitakuja kupanga, lakini saa hii
Mm.
nataka kudina mambo ya pesa kwanza saa hii.
Anataka kutafuta pesa kwanza.
Anafikiria mambo ya pesa ili aone vile mtoto wake anakula juu sasa alikuwa na mtoto, hata time tuliongea naye alikuwa na mtoto.
Ah, ako na mtoto.
Ako na mtoto.
Na wewe mwenyewe umefuatilia kuconfirm kwamba huyu mwanamke hajaolewa ama ameolewa, kwa sababu kama jamaa alikwambia ameolewa, huende ikawa labda ni kweli. Umefuatilia?
Nilifuatilia, niliuliza sister yake mdogo,
Mm. Mhm.
Akaniambia alikuwa ameolewa lakini walikosana na huyo mzee, akaenda huyo mzee saa hii ako na bibi mwingine.
Mm.
So Naomi ako peke yake.
Mhm.
Mi nikaamua that's why sasa aliniambia tu hivyo, saa hii hajaolewa.
Mm. Okay, kwa hivyo wewe bado unampenda vile vile.
Mi bado nampenda,
Mm.
hata mtoto ako na yeye, mi namchukua kama mtoto wangu
Mhm.
juu hakuna kitu sikuwa namfanyia.
Mm.
Alikuwa ananiambia sijui nataka mafuta mafuta, nilikuwa namtumia pesa nanunua.
Mhm.
Ananiambia nataka kutengeneza nywele, nywele alikuwa anatengeneza.
Mhm.
So juu ya hiyo mambo tu ndio ilifanya akanyamaza na kuenda tu hivyo.
Haya. Kwa hivyo unasema umetuambia ukweli, kwa hivyo wacha tumtafute Naomi naye tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana.
Yes.
Sawa?
Asante.
Haya. Kwa nini Naomi alikasirika wakati huyu jamaa alimuuliza wewe umeolewa?
The truth hurts.
Uende kawa ni kweli Naomi alikuwa ameolewa.
Yes.
Okay, saa 2:43 na tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile Bwana Wycliffe Onsongo amejieleza pale. Inaonekana kwamba bado anampenda sana huyu mwanadada, na anasema alikosana tu wakati alimwambia, alimuuliza, je, ni kweli umeolewa? Kwa sababu alikuwa ameambiwa na mtu fulani kwamba wewe msichana ambaye unatembea tembea na yeye ni bibi ya mtu, eh? Ni bibi ya mtu. Jamaa akaenda moja kwa moja. Unajua pia na depend pia vile alimconfront. Unajua kuna wale wanakuja na hasira. Ati wewe unanichezea hapa, wewe nani wewe na umeolewa.
Yes. Na umeolewa.
Unless kama jamaa alitumia hiyo njia, huenda likasirisha Naomi. Lakini wacha tupigie Naomi ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
In the meantime, kuna jamaa anaitwa Pux kutoka Uholanzi anatuona live, anasema both you and Gidi are wearing very good colors, yellow and mint green. Asante sana Pux kutoka Holland.
Asante sana. Kwa hivyo tunamtafuta Naomi ili tuone kama tutaweza kupatana. Hello?
Yes.
Naomi.
Yes.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh. Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na alikuwa anauliza kama anaweza kuomba msamaha kama alikukosea.
Eh. Nani huyo?
Anaitwa Wycliffe Onsongo.
Mimi namjua kweli kutoka wapi?
Anatoka maeneo ya Mochenu, inaitwa Mochenwa. Mochenwa iko hapo Kisii.
Eh.
Anasema mlikuwa pamoja na mlikuwa mmepanga labda kuanza mahusiano kama bibi na bwana.
Mm. Eti anaitwa?
Anaitwa Wycliffe.
Eh.
Sasa katuambia kuna vile mlikuwa mmeanza anza kuchumbiana, alafu siku moja akakuuliza kama umeolewa na sijui ukakasirika ukaenda zako hadi wale hamjapatana tena.
Mm. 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 Mm.
Na anasema ilifanyika December 2024. Hivyo ndio ametuambia.
Eh.
Sasa sijui kama ametudanganya ama amekutuambia ukweli.
Eh. Huyo ni wazimu maybe. Ako wapi?
Yuko hapa.
Mm.
Yuko hapa kwa line. Wycliffe.
Yes.
Ongea na Naomi.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mi nimekuweka tu patanisho asubuhi ya leo
Mm.
juu hata kama nilikuuliza hiyo stori juu ya kuolewa ama nilisikia hiyo stori ya Domi,
Mm.
Mi niliachana na hiyo mambo, nilikaa chini nikajifikiria mimi mwenyewe, na kama nilikukosea kukuuliza tu, naomba msamaha juu nilipata wewe ni mtu wa kuunderstand, na naomba turudiane na wewe, kama tu unaweza kubali turudiane tu na wewe.
Yesu God. Sasa uliamka hiyo asubuhi yote ukaona unilete hapa.
Nileta patanisho,
Eh?
patanisho.
Alafu hata nikuulize. Kwani hiyo ndio swali uliuliza ikafanya tukaseparate? Mbona udanganye? Mbona udanganye? Hiyo ndio swali uliuliza nikakasirika.
Si nilikuuliza hiyo time, nilikuuliza, si nilikuwa nimetoka kwa feed ile time nilikuuliza, wewe tu ukaniacha hapo ukaenda. Mi sijui nilikuuliza kwa ubaya.
Eh.
That's why mi ndio nataka nijue, unipe tu hatua wewe.
Makongoji. Mimi kutoka kwa saidi yangu,
Eh?
hakuna stori kama hiyo tukulileta patanisho hapa hivyo ndio tuelewane na wewe ama nini. Nilisha mtu one na maisha yangu tajiri.
Si nilikupigia, sina kupigianga simu napata umeniweka blacklist.
Tena nitaongeza ingine ikiwezekana.
Bwana Wycliffe, eh?
Anaongeza blacklist mara ya pili nitaongeza. Anyway, asikuwe na wasumbua nyinyi.
Eh.
Mimi ni mtu niko na baby daddy wangu.
Oh, uko na baby daddy.
So, hizo sasa angeniandikia hata text kwa namba ingine aniambie na kupeleka mahali fulani fulani. Si kukuja kunianika hivyo.
Okay, kwa hivyo Naomi, msimamo wako ni kwamba wewe tayari ulisha move on, eh?
Mimi nilisha move on. Huyo ni mtu tulipatana tu kwa njia na anajua vizuri sana niko na baby daddy wangu na bado tuko na yeye.
Ah, uko na baby daddy na
Sasa sijui ametoa wapi.
Okay, kwa hivyo mlikutana tu kwa njia, haikuwa ati mlikuwa in a serious relationship, eh?
Hapana, haikuwa serious hivyo.
Ah, ndio ilikuwa inaanzaanza.
Sasa hata tu atafute njia ingine.
Hata kuna nini?
Atafute njia ingine.
Oh, atafute mtu mwingine. Ah, okay. Haya bwana.
Na hizi ni vitu saibu ananipea sasa, hiyo story ishie tu hapo, na nilimwambianga hiyo story ishie tu hapo, nisipate tena nimekuja kwingine.
Ebu Naomi, weka simu karibu kwa sababu hatukusikii vizuri. Umeweka simu mbali.
Na wasikia.
Ebu weka simu karibu ili tukusikie vizuri. Unasema?
Nasema hiyo story penye ameileta hapo iishie hapo, isifike huko nyumbani eti sasa nimekuja kuletwa patanisho ama nini.
Ah, okay. Haya, Wycliffe, eh?
Yes.
Si ulikuwa unataka kusikia msimamo wa Naomi?
Ah, nimesikia tena, nimeelewa zaidi.
Naomi anasema nyinyi wewe ulikuwa tu mpita njia. Eh? Ulikuwa tu mpita njia. Kwa hivyo yeye asharudi kwa baby daddy wake, wako pamoja.
Hebu Gidi ni
Unaelewa?
Haya Gidi. Hebu nikuulize, tulikaa na yeye tangu tulianzana na yeye and I remember ilikuwa February 2024. Tumekaa na yeye kwa hiyo siku zote.
Wewe tu wacha ujinga. February 2024 nilikuwa na wewe mzai na nilikuanga Saudia. Kenya.
Sawa, niache ujinga, sawa, hakuna shida na nimeelewa.
Ah, si uko na kazi yako pasema nikate simu.
Nimeacha. Sawa,
Usikate simu, wacha tumalize vizuri. Kwa hivyo Wycliffe, Mimi nataka tu ukubali kwamba Naomi tayari ameenda zake.
yes.
Kwa hivyo kubali na uache kumsumbua jamani, kwa sababu yeye tayari asha move on na amejieleza. Sio ndio ulikuwa unataka kujua msimamo wake?
Nilikuwa nataka nimesikia.
Umesikia?
Tena nilielewa kitambo, siwezi msumbua kwa maisha yake. Yeye acha endelee na maisha yake, na mi acha nicha.
Unajua nakushangaa stori unapiga hapo. Mwanaume ako na akili anaweza pata demu amemkataa alafu amkute mahali eti anamkimbisha sasa kumfuata. Tulianza akili.
Naomi,
Hey.
ni mambo ya mapenzi jamani, mapenzi wa hivyo.
Hapa hakuna mapenzi kama umekataa mtu alafu anakuona mahali akiona umetoka alafu anaanza kukufuata. Sina deni yake eti anakufuata ndio.
Hiyo nafikiri hiyo sasa inaitwa obsession, yaani mtu ako obsessed na mtu mwingine. Kwa hivyo uende kawa labda
Hayo ni mapepo yashindwe katika jina la Yesu.
ni mapepo. Okay. Haya, kwa hivyo
Kama ni yako na hiyo mapepo, lakini mi sina.
haya, Wycliffe, maneno ya mwisho.
Ni kitu watu kunisumbua jamani. Hey, nilimove on last year sijui ilikuwanga November.
Mi naweza
Na tulikuwa tumekaa na wewe like one month.
Ilikuwa tu one month hapo November, alafu mkaachana December, eh?
Ilikuwa one month.
Haya, Wycliffe, kubali tu yaishe. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema Wycliffe?
so mi kitu ningependa kumwambia, amenipa assurance mapema na nimeelewa, na acha tu aendelee na maisha yake, siwezi mdisturb. Acha na mimi nijaribu mahali pengine.
Haya, jaribu mahali pengine. Naomi,
Yes.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema patanisho?
Mimi sina maneno. Mtoto ako kwao, siwezi beba mtoto wa wenyewe mwenye anajua hadi babake kupeleka kwingine. Hiyo ni mpita njia, tulikutana tu just one month, nikaona hakuna kwenye mnapelekana na mtu.
Ah, ulimpima pima ukaona
Nasema tu acha ikae.
atoshi mboga. Okay. Haya, inakubalika.
Hakuna penye utakaa na mtu mwenye ako na mdomo hata kakitu kadogo anaenda kutangazia watu, na nilimwambia hiyo kuna jamaa ametaja hapo, nilimwambia siwahi jua hiyo story. Sasa yeye na kierere yake akajifanya mjuaji. Mi siwezi deal na watu kama hao.
Ah, hiyo ndio sababu kuu uliona huyo uwezani na yeye ukamwacha.
Na nilimwambia mimi na wewe yameisha. Penye tulifika 2025 akanitafuta, nikamwambia please bro, hebu jipe shughuli, but hataki kusikia.
Haya, Naomi,
Kesi yangu iko ujinga fatamo kwa kina huyo jamaa ni karibu na kwa kina huyo. Sasa wakimiti nini kitakuwa, alafu baadaye hiyo ni historia mbaya kwangu.
oh, kwa kina Wycliffe ni karibu na kwa kina Baby Daddy, eh? Na Wycliffe alikuwa anasema yuko tayari hata kuishi na huyo mtoto wa huyo Baby Daddy.
Mtoto wangu ni msichana, hawezi lelewa na stepfather.
Si alikuwa anasema nyinyi wawili mnaweza ishi na yeye, na anasema alikuwa anashughulikia hata huyo mtoto.
Hapana. Nini?
Ametuambia hivyo.
Hebu Gidi,
Acha wacha kudanganya. Alinipanga pesa ngapi akaniambia fanyia mtoto shughuli.
Lakini Naomi ulikuwa amesema hata pesa ya salon alikuwa nakupatia, pesa ya nywele.
hebu Gidi
Naomi, wacha kucheka. Kama ulikula pesa ya salon ya Wycliffe, hiyo pia lazima tuongelee jamani. Eh?
Ngapi? Ngapi?
Amesema amekuwa akikutumia. Wycliffe, ulisema ulikuwa unatuma hata pesa ya salon, pesa ya nywele.
Unajua vitu zingine anataka kujiletea ipo hapo. Pesa alinipanga ni alinibaia nini mafuta ya 200. Ndio anataka nimtumie.
Kwa hivyo
Hata si 200, ni 195. Akitaka nitamtumia.
ilikuwa tu ni mafuta ya 195. Lakini Wycliffe ameisema ni kama alikuwa anakusaidia sana. Yaani hiyo kitu.
Shindwe mapepo. Tunakutana na yeye one month atakuwa ametusaidia nini?
Gidi,
Yes, Wycliffe, unasemaje Wycliffe?
Gidi, sikia nikuulize, Kama hiyo mafuta ilikuwa ya 195, mbona yeye mwenyewe angenunua na niambia nibaie mafuta?
Chokorai, ningekutolea nguo bure.
Sasa hata kama unajua mimi si eti nguo sasa
Nitakata simu wewe, hebu toa ujinga hapo. Kwani umenileta hapo kunianika nini? Toa ujinga. Niko na bwanangu.
Aya, sitaki mpigane, sitaki mpigane. Tayari mshaamua kwamba kila mtu akubali msimamo wake. Wycliffe, kubali kwamba Naomi mulikaa tu na yeye kwa mwezi moja na ame move on. Na Naomi, pole sana. Ilikuwa tu ni kuweza kuangazia kama kuna uwezekano wa nyinyi kupatana, lakini umetueleza msimamo wako. Kwa hivyo mimi namaliza vizuri.
Mwambie hapana, hiyo haitawezekana kabisa kabisa.
Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Mimi mtu niko na pesa zangu, hawazi hapo kuwadanganya eti pesa. Unaenda Saudi urudi bure.
Okay. Haya, poleni sana na asante sana Wycliffe.
Sawa, na hiyo story nimemwambia iishie hapo, nisipate akisema eti mposti ama nini, niishie tu hapo.
Okay. Haya, asante sana Wycliffe.
Haya.
Gidi, hiyo maneno imeisha
Okay.
na mimi siwezi muingilia juu ya ndoa yake. Mimi nimeachana nayo kitambo, hata saa hii acha niende Keroka nioe.
Umekuja hapo kunileta patanisho. Si ungewachana nayo venye tuliongeanga kitambo, ningekwambia nishamukuwa na maisha yangu. Aya, sasa kwa nini tabia yangu vikorenge kesa. Nipigane.
Haya, Wycliffe, enda Keroka uoe vile umetuambia tafadhali. Asanteni sana.
Au kunipandisha hasira saa hii ni asubuhi sana.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.